Namna gani unaweza kusafisha mwili wako, kuondoa vitu vibaya kwenye mwili wako, kuondoa nuksi, kuondoa vifungo kwenye mwili, vifungo vya kiroho ambavyo vifungo hivyo vinaweza kukuzuia wewe kufanikiwa au kuendelea kimaisha. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Katika matamaduni mbalimbali au katika nguvu za ulimwengu, mkaa unaaminika kuwa na nguvu kubwa sana kiroho, ambazo nguvu hizo zinaweza kukusaidia wewe ambaye nyota yako imechafuka, mwili wako hauko vizuri, unakuwa haupo vizuri, kile unachokifanya hakifanikiwi, ukaweza kuondoa vifungo hivyo vya kiroho na ukaanza kufanikiwa na kuona mabadiliko kwenye maisha yako. Kwa hiyo unaweza kutumia mkaa kufanya spiritual tip hii ya kuweza kuondoa vifungo kwenye mwili, kuondoa nuksi, mikosi, kusafisha mwili wako, kusafisha nyota yako, na mambo yako kwa uwezo ya Mungu yatakuwa vizuri, utafanikiwa na utakuwa na amani. Na hivi ndivyo namna unavyoweza kutumia mkaa kwenda kujisafisha mwili wako. Kwanza kabisa utachukua mkaa na pia utatakiwa kuwa na maji, na maji haya yawe mengi kiasi cha kukutosha wewe kuoga. Kwa cha kufanya utachukua mkaa wako, hakikisha mkaa umeununua mwenyewe, mkaa ni msafi, usio umetoa kwa mtu wala kuna mtu amekupatia kwenye jiko la mtu ukaenda ukachukua, hapana. Hakikisha mkaa huo umeenda mwenyewe sehemu wanapouza mkaa ukanunua kwa pesa yako wewe mwenyewe, ule ndio mkaa utakaotumia wewe. Kisha utakuwa kuchukua mkaa na utauweka kwenye maji yako ya kwenda kuoga. Kwa maji haya utayatumia kuoga ukiwa unanuia kwa kutaja jina lako na kukusudia kuondoa nguvu mbaya au tunasema negative energy na kuleta nuru kwenye maisha yako, kuleta usafi wa kiroho kwenye mwili wako. Kwa hiyo utanuia kwa kutaja jina lako na kunuia vile unavyotaka mwili wako uwe vizuri, usafishe nyota yako, uondoe nuksi, mikosi, uondoe vifungo vyote vinavyokusababisha usifanikiwe, viondoke kwenye mwili wako. Hii ni njia ya kwanza ambayo mkaa unatumika kusafisha mwili, kusafisha nyota, kuondoa vifungo. Kwa wewe mwenye tatizo la vifungo kwenye mwili, mambo yako mara yanakuwa yanavurugika bila wewe kuelewa, basi ukitumia mkaa utakuja kunishukuru baadaye. Hiyo ni njia ya kwanza ya kutumia mkaa kusafisha mwili, kuondoa nuksi, mikosi na kufanya uanze kuona vitu vizuri kwenye maisha yako. Njia ya pili ni kusafisha nafasi. Tunaposema kusafisha nafasi, unaweza kuweka vipande vya mkaa kwenye nyumba yako. Yaani unachukua vipande vya mkaa unaweka katika pembe zile nne za chumba, au tunasema pembe nne zile za nyumba. Hii inaweza kukusaidia sana kuondoa nguvu mbaya kwenye nyumba ambazo zinasababisha labda msifanikiwe, au watoto wako wanakuwa na tabia za ajabu, familia yako inakuwa na migombano, mifarakano. Pia unaweza kusafisha nyumba yako kuondoa nguvu zote mbaya kwa kutumia mkaa kwa njia hiyo niliyokuelekeza hapo. Kwa kutumia njia hizi mbili unaweza ukajisaidia sana wewe mwenyewe ukiwa nyumbani kwako, ukiwa na imani, ukaweza kuondoa nguvu mbaya, kuondoa negative energies mbaya ambazo zinakuwa zinakusumbua wewe. Kwa kutumia mkaa utakuwa umeondoa uchafu wote ambao unakuwa uko nyumbani kwako, watu wamekutumia vitu vibaya havitoweza kukupata ukiwa una tamaduni ya wewe kuchukua mkaa na kuweka katika zile pembe zako za nyumba. Ukiwa wewe unachukua mkaa unasafishia nyumba yako, unaoga mwili wako, unasafishia mtoto wako. Hata ukikosa mkaa pia majivu, yale majivu ya mkaa pia nayo yana nguvu kubwa sana ya kuondoa vitu vibaya hata kwenye mwili wa mtoto. Mtoto wako ameanza kulia ghafla, kuna mtu kamwangalia vibaya, utakapomwogeshea maji ambayo umewekea majivu ya mkaa, pia ni kitu ambacho kitasaidia sana. Hata kwa wewe mtu mzima pia unaweza ukafanya hivyo. Hiyo spiritual tips ni nzuri sana, itakusaidia wewe kusafisha mwili wako na utaanza mwaka mpya ukiwa msafi, mambo yako yakiwa yananyooka, hautakuwa na vikwazo wala vifungo vinavyozuia wewe kufanikiwa. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na pia napenda kusisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.